Tumekuwa tuna date na Mike na bibi yake hakuwa anajua.
Twende, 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 twende.
Hautaki ukweli? Hapana, hautaki ukweli, nikufanye aje?
Twende, twende nyumbani. Yaani umekuwa mtu wa kunigeuka aje mbele ya watu?
Wewe umai niona na true color wewe?
Unataka kuniaibisha mbele ya watu?
I can slap you in front of people and you have nowhere to take me. Mm.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. And of course, I'm here with our people of the day. Before atusalimie, nataka to like hii video, Premier Gang, I can see you people there. Nataka tubonyeze. Wakiendeleanga kutusalimia, tuna like, tuna like. Because as I told you, the more we like the video, the more we get more people on our lives, and the more tukipata watu, tunapata watu pia wa kukuja kwa the reunion show. Of course, mzee na mama karibuni sana. Nataka mzee usalimie Angels, uambie jina.
Mi naitwa Mike.
Unaitwa Mike.
Yeah.
Uko salama siku ya leo?
Kwa salama kabisa.
Karibu sana.
Yeah, sorry.
Hi.
Hi to you.
How are you?
I'm fine.
Nataka uwasalimie Angels.
How are you?
Uambie jina.
Majina naitwa Gilea Litunda.
Okay.
I'm here. I'm happy to see you today.
Okay.
Welcome.
Unaitwa Lea.
Yeah.
Okay, karibu sana. Hi.
Hi, I'm good.
How are you? Salimia Angels.
Hello Angels.
Waambie jina.
Naitwa Maya.
Maya.
Yeah.
Uko aje siku ya leo Maya?
Niko vizuri.
Okay.
Yeah.
Are you happy to be here?
I'm happy.
Najua nilikupigia simu na nikakwambia ukuje na ukakuja.
Yeah.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Of course, Lea, najua tuliongea ukaniambia unataka tufike hapa wewe na mpenzi wako and somebody else. Si ni kweli?
Yeah.
Lakini before to get into what you wanted us to talk about, nataka utuambie the gentleman sitting next to you, Mr. Mike, ni nani kwa maisha yako, mahusiano yenu ni gani?
Mr. Mike is my husband.
Okay.
We have been married for 15 years old.
Okay.
We have two kids, but we have a problem where that nimekuja
Ngoja sasa tuende polepole, si ni kweli? So wewe na huyu mumeoana for Okay.
15 years. Mm.
Mzee, huyu ni mke wako?
Yeah, huyu ni mke wangu. Yeah, na niko na mke mmoja tu, sina mke mwingine.
Okay.
Eh.
So wewe mambo iko aje kwa ndoa?
Mambo iko sawa, tunaishi vizuri, hatuna maneno.
Okay.
Eh, mambo tu ya kawaida ya boma.
Mko na Mambo ya kawaida ya boma ni kama nini?
Ah, boma huwa ina mambo kidogo kidogo tu ya kukwaruzana pale na pale, lakini tunaishi vizuri. Ndio tumanage kukaa 15 years.
Okay.
Hiyo ni muda mrefu sana.
Okay.
Eh, na tumejaliwa na watoto wawili, wasichana.
Okay. Wow.
Yeah. Mmoja ana miaka 10, ule mdogo sasa ana miaka 4. Anashukuru sana.
Mumejispace vizuri, mulipatiana time, mkajuana vizuri ndo mkaanza kupata familia. That means your marriage is very, iko na a good foundation, kweli?
Yeah, it has a perfect foundation.
Okay.
Hiyo mpangilio ni mambo ya mama, amekuwa katika hiyo njia na amefanya tupange watoto waachane vizuri ndo tuwalee kwa njia mzuri.
Oh, okay. So you mnakaa chini kama couple mna discuss mambo venye mnataka kuunda familia yenu, si ni kweli?
Mm.
Na unasema mambo haijakuwa mbaya.
Mm. Sijaona vile, but with time tutajua.
Until ukaanza kuobserve kuna mambo ambayo inatendeka kwa boma yako.
Yeah, nimeanza kuobserve some changes. That's why I'm here.
Okay.
Mm.
Sasa wewe unapenda mume wako, si ni kweli?
Sana.
Kwa sababu kama ungempenda ungefika hapa.
Singeweza. Mm.
So Mr. Mike, wewe unapenda mke wako?
Sana. Mke wangu nampenda sana.
Okay.
Huyo ni kipenzi cha roho. Kila kitu kiko sawa.
Okay.
She's the perfect wife mwenye nimepata.
Alikueleza kwa nini tunakuja hapa siku ya leo?
Amenieleza, ameniambia ako na Kuna mtu anataka kutupatia contract fulani ya kufanya kazi.
Okay.
Ndo na furaha sana.
Okay.
Angalau tuweze kupata pesa tuendeleze na familia na tujijenge pia.
Okay.
Yeah.
So ukiangalia hapa kuna mtu mwingine ambaye unajua, kwa sababu we don't know each other, but do you know anyone else here?
No, no, no. Me, I know my wife. Yeah.
Huyu msichana Maya unamfahamu?
Huyo simfahamu.
Hamfahamiani? Do you know this couple?
Yes.
Okay.
I know them.
Unawajua kivipi?
I know Mike. Tumekuwa tuna date na Mike na bibi yake hakuwa anajua.
Umekuwa ukidate na Mike?
Yeah.
Okay. Umekuwa ukidate na huyu msichana?
Hatujakuwa tukidate. Kwambia mke wangu ni huyu na ndo mke wangu mmoja.
Na huyu ni nani? Kwa sababu anasema anawajua.
Anaweza kuwa anatujua tu vile watu hujuana, lakini mimi simjui. Simjui kwa ile njia ya kumuona, labda naweza kuwa nimemuona anakaa familia kidogo.
So I want you to tell us why you wanted to come to the reunion show. Ni nini imekuwa ikiendelea ndo ukaamua ukuje hapa leo na to invite this lady here and your husband?
Mimi kusema ukweli, safari haijakuwa rahisi. Tumekaa na mume wangu for long. Nimefika mahali nimeanza kuona changes kwa nyumba, anakuja kwa nyumba late, chakula kuprovide ni shida, hata karibu tufungiwe mlango. Sasa kumuuliza, nikimuuliza we have something going on, anakataa. But kuna siku nimeenda kwa simu nikaona jina Maya. Hizo chats zenye walikuwa na chat hazikunifurahisha. Nikamkalisha chini nikamuuliza, ambapo alikana kabisa. Sasa ndio nimekuja siku ya leo, he has to prove to me wrong, ama aseme mimi nimesema kitu ya ukweli ama ya uongo, kwa sababu nimeona changes, watoto shule fees ina delay na ni kitu ambayo haijakuwa.
Okay. So yeye akushughulikii wewe na watoto kabisa?
Hata saa zingine analala nje.
Unalala nje saa zingine?
Huwa silali nje, ni kazi. Kazi yangu sometimes huwa inanipeleka mbali. Sasa naweza enda mbali sana na nirudi siku hiyo ingine.
Okay.
Si kwamba ati nalala nje kutokataa kurudi kwangu. Kazi ndio inanifanya.
Okay.
Lakini mimi na familia yangu tuko sawa.
So but yeye anasema hamuko sawa?
Yeye labda ni mambo yake tu, lakini hatujakuwa na tatizo lolote. Tuko sawa sisi. Kama na tatizo maybe aseme ni nini, na sioni kama itakuwa ni sawa pia. Hiyo ni mambo yetu ya nyumbani. So ina haja gani tunaileta hapa?
So you have been having arguments in your home about this lady?
No, no, no.
Yeah, anawaficha. Anaficha hizo arguments tumekuwa nazo. Kufikia hapa nimejaribu niwezavyo, nimeshindwa. Najua ukiongelesha mtu afike mahali ya change, hata wewe utakul. But ana keep to on. Yenye nasema, yani ni kama ananidharau. To an extent nikafika to this situation.
Okay.
But yeye haezi kubali, najua haezi kubali juu anaona sijui sana, but I have an evidence.
Huyu msichana wewe unamjua personally?
Huyu msichana tunakaa na yeye estate moja. But sikuwa na expect ni yeye.
Mnakaa na yeye estate moja.
Nimeshangaa kuona ni yeye.
Sasa mzee unasema huyu msichana haumjui, haujai muona, lakini mnaishi kwa area moja.
Huyu msichana
Na wewe unasema huyu ni boyfriend wako.
Yeah. Yeye ni boyfriend wangu. Tunaendanga hadi na yeye out. Ananiambia, anaambia bibi yake ako kazi, lakini tunashindanga na yeye.
Okay.
Yeah.
So wewe you know ako na mke?
Yeah, I know ako na mke. So aliniambia tukue in a relationship. Anataka mtoto kwangu. Juu bibi yake amezaa wasichana, anataka mtoto wa kiume.
Okay.
Yeah.
Hivyo ndiye alikwambia?
Yeah, hivyo ndiye aliniambia.
Alikwambia anataka umpatie mtoto wa kiume?
Aliniambia ameni promise pia atanioa. Yeah.
Okay. Okay. So kwa nini haumwangalii na mnajuana?
Hii ni mambo vile nimekuambia, hii ni mambo ya ndoa yetu. Sioni kama kuna maana umeleta hii maneno hapa. Ni mambo yetu sisi. Na hizo ni vitu private.
Wacheni niwaambie wapendwa, mtu kuvumilia, unavumilia lakini inafika mahali unachoka.
Unavumilia nini? Nini unavumilia?
I'm tired of this. Better awe huyo msichana ama ashughulike venye nimekubali, hata kama atamuoa sikatai. Si mimi nimezaa wasichana. Ya atafute ule kijana, but ujue Mungu ndio anapeana watoto. Unaweza tafuta huyo kijana na upate bado unapata msichana. But mimi kitu inanishangaza, majukumu ya nyumba imepungua. Tunateseka na watoto juu ya huyu msichana ambapo hainifurahishi.
Okay. Na unasema mnaishi kwa the same estate.
Yeah,
Na wewe you look very young. Uko na miaka ngapi?
Niko na 26 years old. Yeah.
So are you living with your parents ama unajikalisha?
Naishi na sister yangu.
Unaishi na sister yako?
Yeah.
Okay. So you are under your sister's supervision.
Yes.
Na unajua hii familia na unajua watoto wao.
Aliniambia nataka kuniona, nipenda, mi pia nampenda. Juu bibi yake alisema bibi yake ampei mapenzi ya kutosha.
So wewe unampenda?
Yeah, nampenda.
Ulimwambia unampenda, kwa nini uongei mzee? Unashtuka na ni wewe ulisema hii mambo.
Nashtuka. Yeah, kama nilisema, unajua sasa hiyo nimekuambia hii ni mambo private. Ya nini ndio tunaleta kuagi kwa public hapa? Ile kitu imenileta hapa ilikuwa ni kusign contract.
What do you mean?
Sasa hii mambo mnaniuliza hapa sijui hata sielewi inatokea wapi.
Kusign contract ya kazi gani? Hii ndo kazi, hii ndo kazi imetuleta hapa.
Sijakuja hapa kuongea mambo ya familia yangu. Sijakuja hapa kuongea mambo ya familia yangu. Familia yangu ni yangu. Hiyo mambo ingine mnaniuliza achana nayo.
Sasa mke wako ako hapa.
Tufanye ile kitu imetuleta hapa.
Kitu imetuleta hapa ni mke wako, sawa?
Hapana.
Mke wako anataka kujua ukweli wa mambo kati ya wewe na huyu msichana. Na itabidi umwambie.
Kuna njia mzuri ya kujua, angenileta hapa niulizie hapa.
Yeah, aseme ukweli.
Tungeenda nyumbani aniulize, tuelezane, tusemesane na yeye vizuri, tuelewane ni nini iko. Lakini sasa kunileta hapa mbele ya watu kuniuliza.
Unajua kitambo nikulete hapa, ni wewe ulifanya nikulete. Juu ungekubali hii maneno useme ni ya ukweli, kwa hivyo nitarekebisha, ama ni ya uongo na nione tofauti, singekuleta hapa. Nimekuleta hapa juu umekana kukana kabisa, whereby unasema mi nadanganya. Hiyo miaka nimekaa nayo yote kufikia hii wakati nimekuleta hapa, ndio nimeona hiyo makosa. Sijiulize. Mimi sijai kudharau, sijai enda nje ya ndoa, mbona kuna magonjwa.
Sasa kunileta hapa ndio nitakubali ama ndio tutasolve hii kitu itaisha tukiwa hapa.
Hapana, ni usaidizi tu. Juu hata huyu msichana kama singe kuconvince huyu msichana akuje na wewe, hata ungekuja, hata hukujua.
Usaidizi gani? Huyu ni mtu wa kanisa anatusaidia. Sasa huyu msichana mdogo atatusaidia aje?
Ungekuja. Ungekuja. Ni mdogo na unasema ni bibi yako.
Wewe uko na nyumba.
Na unampenda.
Sasa mimi nyumba yangu
Unasema ni bibi yako na unampenda.
Utasolve aje mambo yenye sasa wewe mwenyewe hujui? Hii ni mambo yetu ya kifamilia, tafadhali achana nayo.
Okay.
Usiingilie hiyo maneno.
Sasa kwa sababu tushafika hapa na mke wako ako very hurt because this is an issue that she has asked you about. Huh? Ulisema umekuwa ukiwaona hata wakitembea uko pamoja.
Mimi kutembea kuwaona sikuwa nafikiria kuna something going on.
Yeah.
Till when I have to prove them. But mume wangu hataki kusikia hiyo story. Ni kama tu napigia kitaa, yani napiga kitaa yenye hata hawezi cheza, ambapo hainifurahishi. Yeah.
Kwani hii marriage yenu iko one sided? Wewe ndio una make all the decisions. Mke wako akikuuliza kitu huwezi mjibu?
Naweza mjibu lakini sio kuniuliza kwa watu.
Kwa nini sasa amekuleta hapa na hutaki kujibu mashtaka?
Hapa ni koti.
Yeah, hapa ni kotini, public court.
Hapa si kotini.
People are here trying to help.
Hapana. Ukianika vitu zako hakuna mtu anakusaidia hizi vitu. Hii ni mambo tutatengeneza tukiwa nyumbani.
Sikatai, tunaweza anika ama tunaweza ongelelea upate tumepata solution whereby tukiwa naye hutaki kunisikiza mwenzangu, nimechoka.
Usilete hii maneno hapa ati kwa watu. Ni nini sikusikizi na kusikizanga kila kitu tunaongea tunaelewana. Hii hujaniuliza?
Hapana, hiyo nimechoka.
Twende nyumbani, twende nyumbani ukiniuliza huko tutaelewana.
Fanya hivi, chukua msichana, unasema ni mtoto mdogo anakuleta na unasema unampenda. Unaweza penda mtoto?
Si mtoto mdogo, huyu ni msichana mkubwa huyu.
We umesema huyu ni mtoto, anakuuliza nini kwa marriage yetu? Na mbona unamuita mtoto na unasema unampenda? Pia yeye anasema anakupenda.
Huyu ndo nimeuliza, yeye anataka kuturekebisha vipi kwenye ndoa yetu?
Kwani lazima urekebishwe na watu wakubwa?
Kuna channel mzuri zile ungepitia.
Lazima urekebishwe na watu wakubwa?
Wale watu wako na wisdom.
Hapana, hata kuna watoto wamezaliwa juzi wako na wisdom kuliko hata wa saa hii.
Wale watu wako na experience. Hapana, kuna kitu kama hiyo.
Eh.
So mzee, wewe unataka kututusi hapa, si ni
Yeah,
Si
kweli?
it seems.
watusi. Ile kitu nasema kenye kimenileta hapa vile bibi yangu ameniambia.
Kenya imekuleta hapa ni mambo ambayo tunazungumza saa hizi. Sasa niulize wewe, huyu msichana anasema umemwambia utamuoa.
Hapana.
Unataka kumuoa?
Ah, mtu anaweza sema unaweza sema utaoa mtu mwenye unasema umpendi.
Huyu msichana ni mrembo, nikitaka kumuoa sioni kama kuna shida.
Eh, si kitambo msichana afike mahali aseme huyu amesema atamuoa. Hiyo ni uongo. Si ni ukweli? Si ni kitu wamepanga? Si ni marafiki? Kwa nini nisiumwe na huyu ni mume wangu ambao tuliolea, alinioa halali. Ya mpaka tukafanya harusi. Alafu ananyemelea mtu mwingine. Unafikiri haiumi?
Inauma.
Ah, inauma. Ya.
Na sasa wewe unacheka hapo, umekaa unasema ati huyu msichana ni mrembo, ukimtaka utamchukua.
Wacha acheke. Mimi hakunipata mrembo, si ndio? Alinipata mshosho venye ameniona hivi. Yeah, that's what he means. Alinipata kama nimezeeka. Namuulize, alinipata kama sijakuzwa?
Hebu wewe muulize kwa sababu lazima atujibu.
Ulinipata kama nimekuzwa?
Unajua nacheka nini? Nacheka hii maneno yetu private vile unaileta kwa watu.
Yeah, ilibidi, ilibidi, ilibidi.
Tungekaa hata tungeenda pale nyumbani, tuende kwa wazazi tuongee, tuelewane. Hii mambo unasema unaniletea hapo, unaniaccuse vitu zenye hata haziko.
Never, never.
Wewe uko na evidence ya kuonyesha ile mambo unasema.
I have it.
Kwa nini hujanionyesha kwa nyumba hiyo evidence?
I have several times kukuuliza unakataa.
Na ukiniuliza mimi si huwa nakujibu tunamaliza hii maneno.
Yeah. Kunijibu kwako ni kwa madharau.
Madharau vipi? Unataka nikujibu aje?
Unanijibu kiupole uniambie, lakini mtu akikwambia kitu wachana na hiyo hiyo, sijui what is that. You can't be satisfied.
Yeah.
Yeah.
Wewe ukiniuliza vitu,
And that's why you are here.
I'm here with a reason.
Do you have questions for this girl?
Yeah, I have.
Hebu muulize.
We msichana, nikuulize kitu moja. Unapenda huyu kijana?
Nampenda.
Alikwambia atakuoa na ulijua ako na bibi.
Eh, aliniambia kuna bibi lakini alisema mtaachana, atakupea divorce.
Why can't you try it elsewhere? Will you manage? Just answer me.
achana na mambo mingi bana. Hii maneno hii ni ya nini? Hii story tutasolve kwa nyumba. Tutasolve pale nyumbani, tutakaa tuelewane.
Kama kwa nyumba haonekani, halali, anakuja kwa nyumba mbio mbio ameenda, oh, kazi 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 gani? Unapigia mwanaume simu eh? Unapigia mwanaume simu amekuhakikishia niko kazi. Ikifika usiku unapiga simu busy, not responding.
Yeah.
How can you feel and you are in the bed all alone?
Wewe una overreact bana, una overreact.
Why?
Hii miaka tumekaa na yeye kwa ndoa ni miaka mingi sana. 15 years hufai kukuwa una behave kama vile ulikuwa una behave kama ungali mdogo.
Enough is enough. Na siku za mwizi ni 40. Siku hizi ni 39. Ikifika 40 umeshikwa.
Sasa 40 ijafika na sijafanya kitu, umenishika wapi?
Yeah. Kitu yenye iko amesema si anapenda huyu madamu akubali, lakini mimi wacha nikukuhakikishie, mimi sina pa kuenda. Hata ulete 10, mimi I'll still remain the first lady.
Hakuna mahali unaenda.
Yeah.
Mimi kuna siku nimekuambia sikutaki kwa nyumba.
Hapana, madharau ingine, yani mtu anafanya vitu ati huyo ako, yani umenieka as an option, it can't work.
Kuna hapana. Kuna kitu kama hiyo.
That is the first, yani I'm the first priority you mean, whereby huyu hata ufanye nini, unajua tu huyo nitampata kwa nyumba.
Hakuna.
But let me assure you, maybe you bring the caterpillar. Oa mabibi zako hata uoe 10, mimi niko si niko na watoto, tafuta vijana basi. Ya, ng'ang'ana kutafuta vijana. Mimi sitafuti. Ukikuja unipee kijana sawa, lakini we tafuta kijana. Let me be seated the way I am.
Hiyo imekuwa an issue in your marriage. Have you ever argued kwa sababu ati mko na wasichana peke yake?
Hajawahi, hajawahi.
Okay. Okay.
Juu we are not old enough.
Yeah.
We still have time to give birth.
Yeah.
So mimi nilikuwa najua itafika time Mungu atatubariki na mtoto, kwa sababu tulipanga marriage yetu, tukapanga vizuri first born, second born, whereby tufike mahali tujue tutapata that born, na ya Mungu ni mengi, wezi jua.
Mtoto. Yeah. Yeah.
So yenye ye ame overreact kupata siwezi mzuia.
Na hiyo ni kitu ambayo hata wewe unasikililia hapa.
Yeah,
Hakukwambia ati anatafuta.
hajawahi. Nimeshangaa.
Lakini sasa hata wewe si unaona mama.
Na anajuaje mimi sitapata mtoto kijana, sitapata mtoto mwanaume?
We pia ukikuwa hivi unaangalia unaona mtoto wa kwanza ni msichana, mtoto wa pili ni msichana. Sasa kuna high chances pia za huyu mtoto wa tatu akuwe msichana.
Hapana, unaweza enda uzungu upate wasichana mapacha. Ujui, ujui.
Umesema vizuri, unaweza enda. Kwa hivyo sio surety.
Eh, that's what you are working for. And let me assure you, you'll give birth to girls unless you change.
Sasa niulize mzee, kwa sababu unasema hivyo, does that mean unakubali huyu msichana mmekuwa pamoja?
Hapana, sisemi hivyo kujustify ati tunakuanga na yeye. Nasema hivyo sababu hiyo ni mambo yetu ya kinyumbani. Hiyo ni ile reality iko. Tuko na watoto wawili wasichana wote. Na hii mambo analeta hapa ya kugombana na huyu msichana sijui hakuna kitu iko hapo katikati. Hakuna.
Sijagombana na msichana, muulize nimewahi mgombanisha?
Umewahi gombanishwa?
Hapana.
Ashai kuongelesha?
Hapana.
Ningekuwa mtu mbaya, si ningechukua action ya haraka? Juu nimejaribu kumuuliza till to this end, huyu msichana aseme ukweli ama uongo. Unajua msichana anasema ukweli, huyu anakataa.
Yeah.
Najua unakataa kudefend ndoa yako, which is wrong.
Unajua wewe pia unakuja unaongeza chumvi kwa vitu zingine unadanganya.
Think twice. Think twice.
Unasema nyumba tunataka kufungiwa. Nyumba nimelipa.
Wapi?
Nimelipa hata miezi 2 mbele.
Wacha.
Chakula inanunua kwa nyumba.
Walai.
Hii sasa uongo unaleta hii kujustify ionekane kweli kabisa vile ule unasema huyo msichana ndio sasa wakuhurumie. Sema ukweli.
So yeye anadanganya ndo ahurumiwe.
Hujakuwa mtu wa kusema vitu kama hizi za uongo.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo Mike. Sio hivyo.
Nyumba zilipi? Si tungekuwa tumefukuzwa kama zilipi nyumba.
Delay.
Delay imedelay sababu
Hiyo delay whereby haujakuwa hivyo.
wewe ni landlord. Sasa una delay aje?
Hapana, mi sio lani. Una delay kulipa nyumba, ulikuwa unalipa nyumba tarehe 5, siku hizi unalipa tarehe 15.
Kazi vile nimefanya kazi, kuna check inakuja sijalipwa.
Why? I'm sure cheki yako inaingia lini? Juu ukikaa na mtu unamsoma.
Ikikuja hiyo hizo deni zote tutalipa. So usikuwe na wasiwasi na hiyo.
Mi usini promise kutenga tenga hapa.
Na hakuna kutengana, tunatengana na wewe.
Hapana, sitaki mambo nitafanya nitafanya.
Wewe ni bibi yangu, tumefanya harusi na wewe na tuko sawa kabisa. Hii maneno ingine
Hiyo mambo ya nitafanya nitachange sitaki. Sitaki mambo ya kutengwa mimi ati nitatenga nimetestaki.
sija kutenga, mimi sikutengi.
Hiyo never.
Unataka mambo ambayo ina happen, akisema anafanya action.
Action. Yeah. Yeah, ananiambia nitafanya mpaka lini? I know.
Na wewe unaona penye anakwambia atafanya inaenda inaenda huku.
Miaka nenda miaka rudi, tunakuwa minimized juu ya huyu. Why? Mi hata sikuwa navaa hivi, nilikuwa navaa smart.
Wewe unavaa smart leo, nimeshangaa kwa nini umeamua kuchukua hii nguo ya kitambo wewe umevaa.
Ay, hakuna, hapana.
Wardrobe umejaza nguo.
No, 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 no.
So this is not how she dresses.
This is not how she dress. Amekuja kuniembarrass hapa tu.
Hapana.
Kweli.
Huyu amejaza nguo kwa wardrobe mzima pale nyumbani. Nashangaa leo ni nini amevaa nguo hivi, na hata nilikuwa nashindwa ni nini. Umeniambia unataka kusign contract.
Mimi nimekasirika.
Sasa umevaa hivi ndio hata contract yenyewe tutapewa kweli?
Mimi nimekasirika.
Ni vile sijamuuliza juu ulikuwa uko hapa.
Contract ndio hii sasa.
Eh? Sasa nashindwa contract imekuja kuleta mambo mengine yenye haieleweki.
Contract ndio hii.
Na kwa nini umevaa hivi? Hii ni mambo ametaka tu kuniaibisha mbele ya watu hapa.
Hakuna, hakuna, hakuna.
So niulize, ni sawa yeye avae vile atavaa, lakini huyu kwa nini hutaki kuguzia huyu? Why are you not talking to this lady?
Yeah.
Kama ngoja, kama anasema uongo, kwa nini haumkashifu?
Sababu
Kwa nini haumwambii aache kudanganya?
unajua vile anasema sasa ni yeye anasema hivyo. Mimi umesikia nikisema kitu kama hiyo? Yeye ndo anasema. So
Mike, sema ukweli.
hii maneno ni maneno
Weekend tulikuwa na wewe, tulispend na wewe.
hii maneno ni maneno private, usiende hapo. Achana na hiyo maneno.
Hapana, wacha aseme imtoke.
Hebu ngoja wewe, wacha kudivert attention.
Achana na hiyo maneno. Si divert.
Sikiliza what she's saying and respond to her.
Yeah, nasikiliza vile anasema.
Talk to him.
Mike, sema ukweli.
Wachana na hiyo maneno. Huyu msichana unajua anakuweka box anakudanganya.
Friday tulikuwa na wewe, tumespend weekend na wewe.
Sikiliza.
Hakuwa kwa nyumba.
Wachana na hiyo maneno unasema bwana.
Acha kushinda hapo ukituambia ati achana na hiyo maneno. You have to answer what has brought us here.
It's not a must. Do you have to, kwani who are you ndo nijibu?
Mimi, who am I?
Yes. Yes.
You are here courtesy of your wife na mumekuja hapa usaidizi.
No. I'm only answerable to my wife.
Kama unataka kuharibu, yes.
Wewe ndio unataka kuharibu nyumba yetu sasa.
Kama unataka kuharibu nyumba yako, unaweza amuka uende basi.
Hapana. Sisi tunaishi vizuri kabisa, wewe ndio unataka kuharibu nyumba.
Since when?
Since the day we get married 15 years ago hatujai pigana kwa hiyo nyumba, tuko sawa, tunaishi vizuri.
No, I'm not. I have no peace at all. Ama unataka ninyamaze? Even keeping silent is also a solution.
Sitaki unyamaze vile tunaongea hivi, tuko sawa.
Being silent is also a solution. Take care.
Kama unaona kuna shida, kuna mahali ungetupeleka vizuri, tuende na wewe, tuongee, tuelewane hivi vitu.
It can cost you some days ago.
Lakini kunileta hapa kwa watu umevaa vibaya, watu wakuonee huruma ati na kutesa na kusumbua, ai, hiyo ni mbaya sana hiyo.
Hakuna mbaya.
I'm very disappointed in you.
Yeah, continue being me, I'm very much disappointed but
Na kwanza umetumia uongo, umesema kuna kazi, umeniitia, unataka tu sign contract tupewe tenda. Sasa angalia, hii ndio tenda umesema umepata.
juu nilijua hutakuja.
Kwa hivyo sasa juu nimekuja hiyo story umeleta ya uongo hiyo, utaona itasolve.
Kuna uongo saa zingine inasaidia mahali.
Sasa ngoja nimuulize.
From the start amedanganya, amevaa vibaya, apate huruma, amenidanganya nakuja kusign contract, anadanganya niko na huyu msichana. Kila kitu imekuwa uongo.
Huyu msichana ndio amesema ukweli.
Ai.
Ama aje? Ni wewe huyu msichana Maya wewe ndio umesema ukweli.
Mike, sema ukweli, sema ukweli. Mike, sema ukweli, tulikuwa na wewe.
Eh? Mbona anasema ati mimi nadanganya?
Hapana.
Kwa nini wewe hutaki kuongea ukweli?
Tumemaliza. Tumemaliza hiyo story, twende.
Tumemaliza nini na msichana anasema unataka kumuoa?
Hiyo ya msichana achana nayo. Sisi tumemaliza hii maneno, tuende nyumbani. Hatuna mambo ya nini hapa.
Hapana. We have not come to an end. We still have a long way to go.
Yeah.
Unless you keep me on the table. Let me not just say anything. Silence is also a solution.
Sasa conclusion ya hapo nitapelekwa kotini, nitapelekwa jela.
Msichana asema. Acha msichana aseme.
Eh? Wachana na msichana. Msichana hatuishi na yeye, sisi tunaishi na yeye kwa nyumba.
Acha msichana aseme.
Msichana ni nini unamsumbua? Wachana na msichana.
Oh.
Sisi tuende nyumbani, kama kuna kitu kingine inakusumbua
She's your queen.
Hebu ngoja kidogo Mike.
tumalizane na hiyo maneno.
Hebu kwanza nataka ujibu hapa maswali kwa sababu
She's untouchable. Okay.
She's not untouchable.
Maya, huyu mtu alikuambia nini kuhusu mke wake ndio ukakubali kukaa na yeye?
Aliniambia nataka kudivorce bibi yake. Eh,
Divorce me now.
So alikwambia nataka kudivorce bibi yake, mchukuane mkue pamoja.
tukue pamoja, tuishi pamoja. Anataka mtoto.
Okay.
Yeah.
Na wewe unataka kukuwa na mtoto na yeye?
Yeah, nataka kuwa mtoto, nikuwe na mtoto mmoja na yeye at least. Ndio tuendelee na hiyo mapenzi yetu. Yeah.
So huyu ni mtu ambaye wewe unapenda?
Eh, nilikuwa nampenda lakini sasa hapa nadanganya danganya hata simuelewi. Yeah.
So una feel vibaya na kukana?
Ananikana kabisa. Yeah. Mike, useme ukweli.
Wachana na huyu msichana, anakuwa kwa mambo mengine yenye unataka kuvunja familia yangu. Sasa unaona nimenyamaza juu na sielewi hata unaongea nini.
So unijui?
Una side na bibi sasa ai, ai, ai. Wachana na hiyo maneno bwana.
Haunijui?
Tafadhali twende nyumbani.
Asiendi.
Twende.
Nitaenda kivyangu.
Twende tutaongea hii maneno vile unaniambia huko, tutaelewana.
Nitaenda kivyangu. Nitaenda kivyangu.
Si tumekuja hapa na wewe.
Ya, sikatai, nitaenda kivyangu.
Itakuwaje ubaki hapa? Twende, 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 twende.
Hautaki ukweli? Hapana.
Twende, twende nyumbani.
Hautaki ukweli? Nikufanye aje?
Yaani umekuwa mtu wa kunigeuka aje mbele ya watu?
Wewe umai niona na true color wewe?
Unataka kuniaibisha mbele ya watu?
I can slap you in front of people and you have nowhere to take me.
Twende, twende, twende nyumbani.
So yeye hashughuli, ukimuuliza vitu nyumbani anakatanga kukujibu venye anakataa kujibu hapa sahi.
Wachana na hii maneno hii.
Na madharau.
Na madharau. Okay.
Madharau ni mingi bana.
Sasa
Niko na madharau, madharau imeanza lini?
Tangu nigundue kuna kitu inaendelea.
Tangu ugundue vile uliniuliza nilikuambia aje.
Mimi nimewahi kufanyia madharau, unakuja kwa nyumba na kufanyia, yani I normally play my part even if not 100%, but I make an effort to play my part well.
Sasa hiyo out of 100 wewe ukigeji una play kama ngapi?
95.
Hiyo 5 unaachia nani?
See, because of you. Hiyo 5 natoa juu pia wewe kuna venye unanifanya nitoe.
Kwa hivyo unatoa tu intentionally. Uone unitest uone nitafanya nini.
Yeah, I have. But I'm trying not to be less than 50. Ikifika 50, you are in trouble.
Si tuko sawa.
Hata mi nitachanuka.
Tuko sawa, hii maneno achana nayo.
Umesema ati kuna umeona huyu. Si pia mimi kuna ule ataniona at my age.
Wewe
Juu unaona maybe you see me as old person. Naweza fika huko pia mi nipate mtu ako ananipenda nikipu vizuri mama.
hapana. Upate wapi bana?
Sio venye anafikiria.
Wewe ni bibi yangu, wewe nilishakuoa, hakuna mahali pengine unaenda.
Kwani unafikiria watoto wawili siwezi pata ndoa ingine?
Kwa hivyo unataka kwenda?
I'm not yet 40.
Unataka kwenda kwa ndoa nyingine?
I'm not yet 40. I still have 5 years to reach 40.
So unataka uende kwa ndoa nyingine?
I can. If you can't change, I will. Let me assure you.
Change what?
I will.
Change what? Wewe unaniaccuse kitu hakuna.
You will see by your eyes.
What will I see?
You are now blind.
I'm blind.
Yeah, you are blind.
Umejua niko blind kuanzia leo.
Time utafika uone mwangaza, you will start looking for me.
It will take you a long way to go. You not get me where you are expecting me to be.
Ah, we, mama, we tuende nyumbani.
No.
So wewe hata You don't care about solving whatever is happening here.
Tafadhali. There is nothing I'm solving. There's nothing between here yenye anasema.
Wewe unaona kama mke wako anacheza?
Mke wangu unajua ako na mambo zake, hata mimi nashtuka sana. From the start nimekuambia amevaa vibaya.
Amenizoea cheap cheap. Amenizoea tu hivyo saa naona niko sawa.
Wewe uko na evidence ya hii mambo unasema?
Sasa hata kama ako na evidence ama hana, wewe kazi yako si ni kumwashua na kumwambia ukweli. Kwa nini hutaki kusema ukweli?
Assurance nampatia ni hii, sisi tuko sawa, tunaishi vizuri, nampenda.
What about this girl? Yeah.
This girl she's not part of our family.
The issue is this girl, even if she's not part of our family, but she's playing some barriers around me and you.
Is she part of our family? Hakuna bari ana play.
Yeah.
Huyu msichana wachana na yeye, sisi tuko sawa, tunakaa vizuri. Hii makashetani kamekukujia kakuna kusumbua haka.
Hakuna mambo na shetani. Shetani ni wewe mwenyewe. Ukitaka shetani kukaribisha utakaribisha. Kama utaki shetani, you avoid some things that you know Satan is around.
Sasa kama unajua hivyo mambo na kuavoid Satan, ungekuja kwa huyu ndio atupatie direction.
Na nimeongea tu softly juu ningepata huyu msichana nimpike vita ambapo it's not good.
Ungeenda kwa watu, ungeenda kwa
Na nikimwangalia, she is still young, she can still get another person to marry. But this is my husband. He has denied kuhusu huyu msichana.
Msichana.
So yeye ndio kusema I'm tired.
The best way ungefanya hii kitu kama imekusumbua sana, ungeenda pale kwa religious leaders, watukalishe chini na wewe, watuambie ni nini the way forward.
Juu hata najua nikiambia hata mama ya huyu ni mama ni boy wa mama.
Lakini sasa unaleta maneno kwa public na watu hawawezi tusaidia.
Mama's boy.
Mama's boy. Huyu ni mama's boy. Hata ukiambia mam, no action.
No action. So hata wewe huwezi ambia familia, unaacha tu.
Nimenyamaza.
Yeah.
Sijasema, but yeye ndio angekuwa mtu mzuri kunidefend.
Yeah.
Yeah, but from the fact that hataki kunidefend, tafanya aje?
Sasa wewe tulia, kwa sababu at the end of the day umekuja hapa, lazima tuta get to the truth.
Ukaamua uokote mtu kwa barabara unilete kwake.
Hatutoki hapa kama hatujajua ukweli. So mzee, tunarudi saizi Angel so that we can get the evidences zenye unashinda hapa
Ah,
Yeah.
ukitaka, ukitafuta, ukisema tuzitoe.
hakuna kitu kama hiyo.
And you must speak the truth, you must tell your wife the truth. Hata ukitaka kumchukua hapa muende, hatutoki bila evidence.
Kenya nasema ni ukweli hiyo. Twende nyumbani.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Twende.
Bye.